Niko na Dogo P Voice mkali, kipaji kipya kabisa ambacho kimekuja vizuri na kinaendelea kusumbua katika mkoa wetu wa Njombe, lakini pia leo nafikiri tunakwenda kupata burudani toka kwake P Voice. Inakuwaje dogo?
Safi, niko poa kabisa.
Uko poa? Hebu niambie kwamba siku ya leo nafikiri wewe ndo msanii mojawapo ambaye umeshiriki matamasha mengi sana.
Ndio.
Leo kipi cha ziada ambacho umetuletea tena?
Leo kwanza nitawapatia vibe. Ndio, kama mashabiki zangu nitawapa vibe sana.
Yeah.
Safi, ndio hivyo tu.
Kwa hiyo tutegemee kupata burudani sana kutoka kwako. Lakini pia kuna nyimbo ambaye ni nyimbo mpya nafikiri na we ni moja kati ya washiriki. Unawaambia nini wale ambao hawajasikia hiyo nyimbo?
Waisikilize hiyo nyimbo, waielewe, waangalie. Leo nataka tuwape vibe.
Lakini hauna nyimbo yako mpya ambayo umekuja naye tofauti na hiyo? Yaani nyimbo yako mpya kwako kama wewe.
Ipo.
Ipo ambayo unakuja leo kwa mara ya kwanza unakuja kuzindua.
Ipo. Ndio.
Asante sana. Bwana ni P Voice ambaye pia ni mkali ambaye atakuwepo kwenye jukwaa la Njombe Festival kwa siku ya leo. Anakwambia ana ngoma pia mpya ambaye kwa siku ya leo itakuja kuzinduliwa hapa hapa katika viwanja vya Next Level Mji Mwema kuhakikisha kwamba tunapata burudani. Bwana P, karibu sana lakini nikutakie burudani njema mtu wangu.
Asante. Asante.
Poa. Asante sana. Huyo ni P Voice nilikuwa naye hapa, lakini bado nasaka wengine kuhakikisha kwamba watu wanazidi kumiminika katika viwanja hivi. Mpaka baadaye sana, endelea kuwa nami mtu wangu. Bwana, niko na MC Billo katika viwanja hivi ambaye pia naye ni mmoja kati ya wasanii wanaojipanga kwa ajili ya kutupa burudani. Billo, inakuwaje mkuu?
Yeah. Bwana unyama sana.
Kama kawaida.
Shega.
Bwana, karibu sana katika viwanja hivi.
Bwana mimi nimekaribia kwanza, nimependezwa na mazingira. Mazingira yako poa sana.
Na niko mara ya kwanza Asili Yetu TV imefika katika viwanja vya burudani.
Yeah.
Unawaambia nini wadau?
Bwana mimi wadau nawaambiaje? Kwanza nimefurahi sana, nimependezewa na hiki kitu kwanza sijaiona Njombe.
Kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza sijaiona kikifanyika Njombe.
Na ni lengo kwamba tunatafuta vipaji, lakini vipaji ndio hivi vimepatikana. Basi tuangalie kwamba burudani tunaipataje. Kipi ambacho wewe umejiandaa kwa ajili ya burudani siku ya leo?
Bwana mimi nawaambia nimekaa tension. Kwanza nipo fit. Bwana watapenda ikifika time.
Lakini wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wameshiriki mara nyingi zaidi katika tamasha hili la Njombe Festival ya msimu huu 2024. Leo ni siku ya kufunga. Kipi cha ziada au kipi kipya ulichokileta leo kwenye jukwaa ili watu waseme MC Billo leo amekuja na utofauti zaidi?
Bwana leo kwanza yani kwenye kuhusu stedini nimekuja kitofauti kabisa.
Yeah. Yeah.
Yaani tutatofautiana kabisa na matamasha mengine yote kabisa.
Lakini nimeona karibu wasanii wengi wamekuja kisingo singo, ina maana hawana wapenzi.
No, sijajua ila baadhi ya NB tu tuone.
Wa kwako yuko wapi?
Yupo?
Kamlete.
Hayupo, nitamleta. Sudi nitamleta.
No. Basi poa.
Wala siwazi.
Bwana nikutakie kazi njema.
Inshallah.
Lakini itakuwa fresh nikipiga story pia na shemeji yake hizo.
Inshallah.
Asante sana. Bwana ni MC Billo, mkali wa Singeli, na siku ya leo watu wataruka Singeli vya kutosha kuhakikisha kwamba tunapata burudani zote ndani ya jukwaa la Njombe Festival msimu wa 2024. Endelea kwa pamoja nami mzee wa tatu kuhakikisha kwamba Asili Yetu TV tunakuletea vitu direct kwa hakika uvione vyote ambavyo vimetutengenezea mazingira ya burudani ndani ya mkoa wa Njombe. Endelea kuwa nami mpaka baadaye sana, na endelea kusaka wadau wa burudani ambao wamefika katika viwanja hivi. Twende sawa.